Ngowi TV, informed economists and business perspective.
Uzinduzi wa ripoti ya mwaka ya hali ya uwajibikaji wa kifedha nchini CASFAR ya mwaka 2019/2020 iliyoandaliwa na taasisi ya WAJIBU, Wajibu Institute of Public Accountability, imezinduliwa jijini Dodoma mnamo tarehe 29 Oktoba mwaka huu wa 2021, huku ikiongozwa na kauli mbiu iliyosema "What should be done to address accountability challenges that hinder foreign direct investment in the country."
Tusisitize tu kwamba zinazoitwa fedha za serikali kwa kweli kimsingi ni fedha za wananchi. Kwa hiyo uko umuhimu sana wa kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa na taarifa zote muhimu kujua kuhusu fedha zao, kwa sababu ni mali yao, iwe zimepatikana kwa njia ya kodi au njia nyingine yoyote ile. Na lazima tuwe na namna ambazo taasisi mbalimbali zinatupa jicho katika namna tunavyopitisha bajeti kwa seko yake yote mpaka inapoishia bungeni na rais anapokuwa anasaini sheria ya fedha na appropriation pia. Na matumizi yake ni muhimu sana kuwa na ufuatiliaji wa karibu. Na sisi bunge kwa niaba ya wananchi tumekuwa tukifanya hivyo kwa uadilifu mkubwa sana.
Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai ndiye aliyezindua rasmi ripoti hiyo na kusisitiza kuwa fedha za serikali ni fedha za umma, hivyo swala zima la uwazi na uwajibikaji ni muhimu katika matumizi yake, na kuongeza kuwa bunge limekuwa mstari wa mbele katika kusimamia jambo hilo kwa uadilifu mkubwa.
Ndugu Uto na washiriki wengine, niendelee kusisitiza kwamba sisi bunge tutaizingatia sana taarifa hii. Tutaweka taarifa hii kwenye library ya bunge ili wabunge na wananchi wengine wote wanaotutembelea kwenye maktaba yetu waweze kupata taarifa hii na kuisoma, na kwa maana hiyo hasa kwa wabunge kuizingatia. Na kwa vile wenyeviti wa kamati wako hapa, niwaombeni sana kamati mje mkae mpate session maalum, na niwaombe wajibu wakiwa na nafasi mje mpite na kamati zile zinazohusika, na ikiwezekana siku moja hata na wabunge wote tupitishe kupitia ripoti hii kwa pamoja, kusudi kuwa na uelewa wa pamoja. Tutafanya hivyo ili tuweze kupambana na swala zima la matumizi yasiyokubalika ya fedha za umma, na kwa maana hiyo vile vile tuweze kupambana na rushwa.
Katika hotuba yake ya utangulizi, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya WAJIBU alisema kuwa katika ripoti hii ya CASFAR 2019/2020 ilionekana kuwa haiwezekani kuwepo na uwajibikaji ulio sahihi katika utendaji wa serikali na taasisi zetu mbalimbali iwapo hakutakuwa na uwazi katika kila kinachofanyika.
Ladies and gentlemen, on the highlights of the CASFAR report, we have observed, and I think it will be mentioned by the presenter of that report, that we cannot have proper accountability in the operations of the government, not only the operations of the government, even at our institutions, even in our homes, really, we cannot have the required accountability if there is no openness and transparency in what we do. And we have seen the impact of that. When we were compiling this report and the grade which the country scored would have perhaps been improved if we had received more secondary data, which we did not see a reason why such data was not made public.
Akaongeza kuwa usiri unaokithiri unachangia kwa kiasi kikubwa kuongezeka kwa tatizo la rushwa na kutokuwepo kwa uwajibikaji.
Too much secrecy Always contributes into corruption, and it contributes to lack of accountability in the collection and use of public resources. There's no question about that. And I believe at the end of our deliberations today, we should bring it out very clearly that openness and accountability, openness and transparency are vital ingredients of proper accountability and good governance in the function or operations of our governments, of our institutions, whether in the public or private sector.
Wadau mbalimbali walioshiriki uzinduzi wa ripoti hiyo ya CASFAR ya mwaka 2019-2020 walitoa maoni yao kuhusiana na ripoti hiyo. Huku mchumi Profesa Honest Prosper Ngowi katika wasilisho wake alisisitiza kuwa ili kuongeza tija katika swala zima la uwekezaji wa nje nchini, swala zima la uwajibikaji ni muhimu.
I wanted to paint this big picture so that we, at the end of the day, know why accountability is very important in attracting foreign direct investment. Unfortunately, a lot of efforts, a lot of literature, a lot of policies have been focusing on attracting foreign direct investment and very little, I would say, in retaining foreign direct investment. Attracting is one thing, and then retaining them is another thing. Recently, we have seen the need to retain investment that we have attracted. In the literature, we say you have to avoid these FDIs from flagging out. If domestic environment is not good, if investment climate is not good, even those that we have attracted, they can flag out, they can go out at any point in time. So really, accountability is extremely, extremely important in that broad context.
Tunaomba hii ripoti kama tutaipitia kwa pamoja, tukaona kwamba kuna vitu gani ambavyo vilikuwa vimeainishwa mle ndani, ili tuweze kuona tunaweza kusaidia vipi serikali iweze kutimiza wajibu wake na iweze kufanya kazi zake vizuri. Lakini tunaona uwazi unaanza kuonekana. Mimi nachukulia kwa mfano Mheshimiwa Rais hivi majuzi amepata zile fedha trilioni 1.3, ameanza kuzitaja kwamba tumezikopa, tutazipeleka maeneo kadhaa kadhaa kadhaa. Hii kwetu itatusaidia kujua kwamba kumbe kuna pesa, Watanzania wanaelewa kwamba kuna pesa kiasi fulani, lakini zitaenda kufanya kitu fulani. Kwa hiyo kila mmoja atakuwa macho kujua kwamba pesa zinatumika pale na pale, na watakuwa wanaweza kufuatilia, na sisi tutafanyia kazi kwa ukaribu.